Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwenye channel yangu. Mimi jina langu naitwa Shamila. Leo nataka niongelee kuhusiana na kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi katika afya zetu. Je, umeshawahi kujiuliza ni kwa nini unaumwa? Na hata ukiumwa pengine ukipewa dawa na madaktari unamaliza dozi lakini haupati nafuu, au pengine ukienda hospitali kufanya check up wewe mwenyewe unajisikia mwili wako hauko vizuri, lakini ukienda kwa daktari anakuambia mimi sioni tatizo. Umeshawahi kuuliza na hivyo? Umeshawahi kujiuliza hivi kwa nini naumwa? Ni kwa sababu gani tunaumwa? Ni kwa sababu miili yetu inashambuliwa na kitu kinaitwa free radicals. Hizi free radicals zikitushambulia zinaua kinga za mwili, na kinga za mwili zikishakufa, mwili unakuwa uko tayari kushambuliwa na maradhi ya aina yoyote. Sasa hilo ndio tatizo kubwa tulionalo, na kinachotakiwa hapo ni kuboresha kinga zetu za mwili. Na tunaziboresha vipi? Tunatakiwa tule vitu sahihi ambavyo vitaweza kujenga kinga za mwili wetu. Kwa mfano, unatakiwa unywe ule mboga mboga kwa wingi, ule matunda kwa wingi, ule vitu vya nafaka kwa wingi, ambavyo vitu hivyo vina kirutubisho fulani kinachoitwa lignans. Hizi lignans ndio zikiingia mwilini zinajenga zile kinga zetu za mwili, yani zinajenga zile white blood cells zetu. Sasa na sisi tunavamiwa na hizi free radicals kutoka katika mazingira ambayo tunaishi. Unaambiwa sasa hivi kila mtu hapa alipo anatumia cell phone, yani anatumia simu ya mkononi au anatumia kompyuta au anatumia gadget ya aina yoyote ambayo ina wifi. Na zile wifi wengine mpaka tunalala na simu zetu, yani pembeni ya vitanda vyetu. Zile wifi zina free radicals nyingi ambazo zikiingia mwilini mwetu ndo zinaua kinga zetu za mwili. Kitu kingine kinachosababisha hizo free radicals zina mazingira tu. Unaona hali za hewa zinabadilika, unasema kuna mabadiliko tabia nchi, tunavuta oxygen na zile oxygen tunavovuta tunavuta na vitu vingine tofauti ambavyo ndani yake kuna hizo free radicals zinaenda kuua kinga ya mwili wetu. Ndio maana saa ingine mtu haumwi kitu chochote, ukienda hospitali unapima uko vizuri, lakini unasikia mwili sio, yani unaona hapana, mimi lazima nina kitu. Ni zile kinga za mwili hazipo, ndio maana unausikia mwili wako hauko sahihi. Na sasa hivi tunavamiwa na maradhi mengi aina tofauti. Sasa ili uweze kutengeneza kinga zako za mwili ni lazima ule vizuri. Na ule vitu gani? Ule mboga za majani kwa wingi, ule matunda kwa wingi, ule nafaka kwa wingi. Haya, bahati mbaya mboga za majani tunazipika sana mpaka zinaisha virutubisho, au matunda hatupati kwa wingi yale namba ambayo tunatakiwa tule. Wanakwambia kwa siku unatakiwa ule usawa wa miligramu 150 mpaka 100 za lignans, lakini sisi tunakula miligramu 1 tu kwa siku. Kwa maana hiyo miili yetu haiwezi kurudi hali ya kawaida. Sasa basi, kuna hii kitu inaitwa Fountain of Life. Hii ni supplement. Hii supplement ni aina ya matone, na hii supplement inatokana na mti unaoitwa Norwegian Cypress Tree. Unaweza ukagoogle ukapata information ya huu mti. Huu mti unatengeneza hii supplement ambayo ni matone, ambayo mti huu unasifika ni kwamba ni mti mmoja ambao haupatwi maradhi. Si mnajua kama mimea huwa inapatwa maradhi, lakini huu mti haupatwi maradhi. Na mti huu una hizo virutubisho aina ya lignans vingi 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 sana. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kupata hii Fountain of Life, ukachukua matone yako kuanzia 10 kwa siku mpaka 20 au 30, inategemea na mwili wako, kama una mwili mkubwa sana au kama una maradhi mengi ambayo yanakusumbua.
Hii inachoenda kufanya mwilini mwako sio dawa hii. Hii inaenda kurutubisha, yani kurudisha zile cells zako, kurudisha wale wanajeshi wa mwilini mwako ili waweze kupambana na maradhi. Sasa ukinywa hii ni sawa, ukinywa matone 10 ya hii ni sawa na kama vile umekula apples vikombe 1800 vya apples, ambavyo hivi vikombe 1800 za apple ndo vina lignans matone 10, ambayo hivyo vikiingia mwilini mwako vinajenga zile cells zako, zinajenga wale wanajeshi wako. Lakini kwa vile mimi na wewe hatuwezi kula ma apple 1800, hatuwezi kula makebichi 160, hatuwezi kula nyanya 100 kwa urahisi, ndio maana tumetengenezewa hii supplement. Hii haina aina yoyote ya kitu chochote kinachotokana na wanyama. Hii ni pure vegetable, ni pure kutoka kwenye mti. Kwa maana hiyo mtu yoyote anaweza akaitumia, mwenye allergy za aina yoyote anaweza akaitumia. Ukinywa matone yako 10 utaona mabadiliko mwilini. Utaanza kuona, kwa mfano kama wewe una ile hali ya kujisikia kwamba unachoka, hata ukilala ukiamka mwili umechoka, hiyo hali itaanza kuondoka. Utaanza kusikia kupata usingizi vizuri. Kama ulikuwa haupati, wewe unalala unageuka huku unageuka huku unageuka huku, utaanza kulala vizuri. Inasaidia kuzuia au kuweka kinga katika maradhi mengi, yani kujikinga na maradhi mengi, ikiweko maradhi ya moyo, maradhi ya ubongo kwenye akili, ile hali ya kusahau, kujizuia au kukinga kutokana na ugonjwa wa prostate cancer, nani health yule wanaita tezi dume, kutengeneza nywele zako. Kama una udhaifu, nywele zako hazina rutuba, hazina afya, zitaanza kupendeza. Wanawake huwa tunashambuliwa sana na kansa ya maziwa. Kwa hiyo hii inapunguza ile riski ya mtu kupata kansa ya maziwa. Wale ambao ni wanene wanapambana na uzito wao, ukinywa hii matone yako kadhaa kuanzia 10 mpaka 30, itategemea mwenyewe, una uwezo wa kuanza kupunguza mwili wako. Kwanza utaondoa ule uchovu, na ukiondoa uchovu maana yake kwamba utaweza kufanya vitu vingi, na vitu vingi vinatushinda kufanya kutokana na mwili unakuwa umechoka, unaona ngoja nikae. Lakini ukiwa hauna uchovu, unakuwa na ile energy, unakuwa na ile nguvu ya kufanya shughuli zako, mwili wako utaondoka. Kama wewe ni mtu wa mazoezi, hapo tena ndo utaweza mwenyewe. Kama ni mtu ambaye una matatizo ya sukari, ukinywa hii supplement ita control sukari yako kiasi kwamba usiweze kupata maradhi, mashambulio ya maradhi mengine ambayo yanatokana kwamba mtu ukishapata sukari. Inazuia nani hii chance ya kupata nani colon cancer, yani kansa ya utumbo. Kama una uvimbe uvimbe kwenye nani sehemu zozote, mfano majipu, unaweza ukaiapply. Kama una bawasili, unaweza ukachukua matone kadhaa ukapaka ile sehemu ya bawasili. Kama una mikato, una vidonda, unaweza ukajipaka. Unatia tu matone yako kwenye mwili wako, sehemu ambayo unataka kupaka, unajipaka tu, maanake iko kama mafuta mafuta, na ngozi yako itapendeza. Hata ukitaka unaweza ukaitia hata kwenye mafuta yako, sijui lotion, ukajipaka usoni, haina madhara. Unaichukua tu unatia kidogo kwenye mafuta yako unajipaka, Unajipaka namna hii, ngozi yako itakuwa nzuri. Unajua kawaida tukitembea kwenye jua tunaunguzwa na ile mionzi ya jua. Na kwa nini tunaungua? Ni kwa sababu hatuna kinga. Unajua hata ngozi yetu ina, kutokana na zile kinga za mwili zinatakiwa zikinge hadi ngozi zetu, lakini hatuna hizo kinga, kinga zetu ndo zimeshaporomoka. Kwa hiyo ukitumia hii ukaitia kwenye lotion, inakusaidia ile mionzi ya jua isipige moja kwa moja kwenye ngozi yako ambayo inakuumiza. Na ukiinywa itakusaidia vitu vingi, maradhi mengine ambayo hata mimi siwezi nikakwambia, lakini utaona kwamba kinga yako ya mwili inaboreka, na hata ukiwa unatumia dawa, zile dawa ukizinywa zikikutana na kinga iliyoko madhubuti, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unapona. Kwa hiyo basi, kama unataka kujua zaidi kuhusu Fountain of Life, naomba uniandikie comment au uniandikie kwenye email au unitumie WhatsApp message. Mimi nitaweza kukuelezea zaidi kuhusu hii Supplement, na vile vile nitaweza, kama unataka kujua utaipataje, nitakuambia namna ya kuipata. Kama una swali usisite kabisa kuniuliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kunipa muda wenu, na karibisha maswali. Nitaongea na nyie tena siku nyingine. Asanteni.